Wanazareti aliye hai, vunja hizo roho za ukoo, piga hizo ngome za ukoo, piga, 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 ziachie. Shughulika na maisha yako, usishughulike na ndoa kwanza, shughulika na maisha ya kwako binafsi.
Endelea kutembea mfalme, endelea kutembea Bwana, endelea kugusa mtetezi, endelea kugusa El Shaddai, endelea kugusa Yesu wa uzima, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Likapashaka
Asante Mungu wa uzima, maana wewe unaweza, maana wewe unatosha. Nguvu yako haina mfano katika jina.
ya mambo. Watu wengi tunapoteza marafiki kwa sababu ya kuongea. Watu wengi tunaharibu mahusiano na ndoa na familia kwa sababu ya kuongea. Watu wengi tunashindwa imani kwa sababu ya kuongea. Watu wengi tunapoteza watu wetu wa muhimu kwa sababu ya kuongea.
Inatukomboa. Sema, Baba yangu, niko mbele za uso wako muda huu, nimekuja mbele za uso wako Baba na Mungu wangu, ninaamini hakuna Mungu aliye kama wewe, mwenye nguvu kama wewe, atupendaye kama wewe, wa kututetea ni wewe Bwana. Ndiyo maana asubuhi ya leo tumekuja mbele za uso wako, tumekuja mbele za uso wako, tumekuja mbele za uso wako, tumekuja mbele za uso wako katika jina la Yesu. Baba na Mungu wangu, Baba na Mungu wangu, niko mbele za uso wako, naomba rehema, naomba utakaso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, naomba tujalie nguvu tunapoingia kwenye maombi ya ukombozi, tuvike nguvu ya kukomboa maisha yetu, tuvike nguvu ya kukomboa uchumi wetu, nguvu ya kukomboa ndoa zetu, uzao wetu, maisha yetu, uchumi wetu, kazi ya mikono yetu, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, tupe nguvu sasa tunapokwenda kufanya ukombozi kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu, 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 ninakomboa maisha yangu muda huu, ninakomboa maisha yangu kwa jina la Yesu, ninakomboa maisha yangu. Twende ukomboa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dakika hii na muda huu tunaposimama kukomboa maisha yetu, tunaposimama kukomboa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachilia nguvu za Mungu, tunakomboa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile kinachosimama kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo tunakomboa, tunakomboa, tunakomboa maisha yetu, tunakomboa uchumi wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakomboa uchumi wetu, ninakomboa maisha yetu, ninakomboa uchumi wetu, ninakomboa maisha yetu. Komboa maisha yako na uchumi wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, tunakomboa uchumi wetu, tunakomboa maisha yetu, tunakomboa uchumi wetu, tunakomboa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wanazareti aliye hai, vunja hizo roho za ukoo, piga hizo ngome za ukoo, piga, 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 ziachie. Shughulika na maisha yako, usishughulike na ndoa kwanza, shughulika na maisha ya kwako binafsi. Likapashakateke. Njoo Ramashakapa, njoo kwa damu ya Yesu Kristo, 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 popote pale, popote pale, popote angushwa raposhetere makapapa yandere mashakateke papa.
Ndatinye nagonja mwana kadiro ntini kansa bapime basangeri kansa kumbe teile omwana w'omukazi.
Rimokatekesia. Rikapaposhetepa. Roho ukombozi. Komboa maisha ya watu wako. Mkono wa
Ukaguse kila mmoja baada ya mwingine, gusa maisha ya watu, mfalme Mungu mwenye nguvu, gusa maisha ya baba yule, mfalme amani, gugua maisha yetu, guse, guse mfalme amani, Yesu Nazareti, ukaguse mfalme amani, Yesu rie, ukatuguse, guse, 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 tembea sasa, tembea sasa, ukaguse mahusiano yale, ukaguse ndoa ile, mateso ya kiuchumi, mateso ya mahusiano, kwa jina la Yesu, shughulika, shughulika Yesu wazima, shughulika mfalme Yesu Nazareti, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja katika ibada hii, gusa kila mmoja Yesu wa uzima, gusa Bwana, gusa Baba Jehova, gusa Kristo, maana ni wewe tu mtetezi wa amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Omwana kujala bojo omukazi tiyina kona kali ali kujala
Tembea Bwana, tembea Kristo, tembea mtetezi, tembea Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, gusa sasa, gusa sasa, gusa sasa watu, tutetee, tutetee, tutetee Yesu mwana Mungu aliye unaweza peke yako, nguvu ya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tugobera omunjara tukwasiwe luli mnabii kumambya
Yesu Mtakatifu, Mungu wa uzima, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako unaweza kufanya upya, fanya upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, endelea kutembea mfalme, endelea kutembea Bwana, endelea kugusa mtetezi, endelea kugusa El Shaddai, endelea kugusa Yesu wa uzima, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ria. Asante Mungu wa uzima, maana wewe unaweza, maana wewe unatosha, nguvu yako haina mfano, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ria. Wewe ni ndika ambaye uko Mungu unayeweza, Mungu unayetosha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile pepo yenye kiburi wapigwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ria, kwa jina la Yesu, zikapigwa kwa jina la Yesu, zikapigwa kwa jina la Yesu, zikapigwa kaguswe katika jina la Yesu Kristo Nazareti ria. Yesu Nazareti ukafungue.
Amini kama unaamini kuna makombozi.
Ngambire mama Kristo ninenda niwe gwiye toke barosi eimani yawe yakuponya orukazi oru narwomene tinkurwetaaga karwikara na mushaija tinkumwetaaga karukora kantu kyokora dogo bojo toke mama dogo toke abisi akakugusa toke kakugusa ezimbo toke pi akanterera esimu ndyo mu kanisa yanterera esimu yagamba ati orukazi ati ndukubirira ati ekyana obwetwale ati ntyegwise enzimbo ati efyorokutonganiki efyorokutonganiki efyorekera omukazi
Sema amina ya nguvu. Sema amina ya nguvu. Sema amina ya nguvu. Kama umekuelewa sema amen. Ruka kwa nguvu, mwambie amen. Huko ndiko kuruka kwa nguvu. Hebu ruka kwa nguvu nione. Haleluya. Nenda ukapumzike kidogo. Hii ndio ibada ya ukombozi. Haleluya. Hebu tupitie ibada yenyewe.
Omukazi amwira amaizi ati okushishira omutwe gwakita omukazi ati oyekazobe noshoma
omukazi ayekorera ayekalira omuntu aikaga omu
Ndio.
nyereroro rukazi njengene rushamba shamba urenda umwegesa kuja mwana bi wakati twe twamukomira atakija mwana bi kuba kindu mwegesa kija mwana bi sazi rwamurubuningire oro kwamutira ico ribararujo tuitembeze ribararujo ryarugo kuri yaje kuri mushuntamira omutwe tulimgambira tutyokeno ayema wayi mukagira ati nagenda waje kushaba tuchugitwa kunwa mansheshera omutwe eribararujo tuliyo kumukita okwo omukazi yatirwa orwarwana rwatirwa omutwe nyenda genda shange kakaye nyenda genda shange kakaye agenda shange kakaye namutonga kakaye naye no wakwikara nawe no kwikara.
Mwachie. Mwachie mama. Haya, inatosha. Free kwa jina la Yesu. Free.
Kama Mungu ararindwa kigize twazaniza kukurupa kama Mungu ararindwa kurebe twazana mwana meiro kama Mungu ararindwa kurebe twende makofi na vigelegele mbele za Bwana. Wakina mama mirulu sijasikia namna hiyo. Makofi mbele za Bwana. Te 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 mbele za
Matumizi mazuri ya kinywa, matumizi mazuri ya ulimi, matumizi mazuri ya ulimi. Andika hapo. Alafu funua kitabu cha Yakobo, tufunue Yakobo kwa pamoja, sura ya 3, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 12, lakini mstari nitakaochukua humo nitachukua mstari wa 10 na mstari wa 8. Haleluya. Lakini tutayasoma yote haya ili tupate msingi wa haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya ulimi ndilo somo langu. Yakobo, tukianzia pale hapa mstari wa kwanza, ameanza kwa kuandika akisema hivi: ndugu zangu, msiwe walimu wengi. Amina. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote unakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na vitambaavyo na vitu vyote vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo wanadamu waliofanya kwa mfano wa Mungu, twawalaani wanadamu waliofanya kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile, naomba udake hiyo point. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Haleluya. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zaituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi. Na nilianza kusema kwamba ndugu zangu, kwanza tunamuona Mtume Paulo anatutahadharisha. Haleluya. No, Mtume Yakobo anasema msiwe walimu wengi. Amina, amina. Inaonekana kwenye kanisa hili walipomjua Bwana, walipomjua nani? Ikafika hatua kila mmoja akajiona ya kuwa yeye ni nani? Ni mwalimu. Haleluya. Akajiona sio mwalimu wa shuleni, maanake mwalimu anayeweza kuwafundisha kila mtu maneno ya Mungu. Sasa kinachofuatia hapa nini? Ni tu vikundi vikundi. Haleluya. Tuliojiona kwamba tayari sisi tumesali muda mrefu. Amina, amina, amina. Wanatengeneza ka kikundi, wanaonekana wanafundishana, kumbe sasa sio kufundishana tena, sio kufundishana tena, kunaanza kuzalishwa uovu.
Sio, naelewa vizuri? Kunaanza kuzalishwa nini? Na tumeona kwenye huduma nyingi sana. Mimi macho yangu yameona kwenye huduma nyingi sana. Huduma zozote zile zinaanza vizuri na zinaharibiwa na maneno katikati. Amina. Hata ndoa watu wanapendana vizuri, mnachumbiana vizuri, ukishaingia maneno ya jirani kasema, rafiki kasema, nani kasema, hakuna mahusiano tena. Na mtu yeyote anayeendeshwa na maneno ya fulani kasema, maanake mnaitwa maneno ya katikati, hautokaa relax kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na Hawa walikaa vizuri bustanini. Mtumia nyoka alikuja na ajenda hivi, ati Mungu alisema msile matunda. Amina. Alafu akaongeza hapo neno la pili, Mungu aliwadanganya. Maanake wafanye kitu tofauti na mipango yao waliokuwa nayo. Ukianza kuletewa mara mchumba wako malaya, mara mchumba wako akusema hivi, mara mke wako akusema hivi, mara mume wako akusema hivi, na ukiyabeba, hakuna ndoa, hakuna familia, hakuna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujae nguvu ya kupuzia. Sio, anaelewa vizuri? Jaa nguvu ya kufanyeje? Yaani lazima Mungu akupe nguvu ya kupuzia mambo. Huyu anasema, anaanza kuambia kwamba ndugu zangu, msiwe walimu wengi. Maana yake hii huduma ishakuwa na walimu wengi tayari. Huyu akutana na huyu anajifanya anamfundisha, unajua mambo ya kiroho yanaenda hivi. Anaanza kama vile anamfundisha, alafu baadaye anaanza kusema ambayo sio. Sasa mwisho wa siku, haleluya, aliyekuwa anafundishwa na anafundishwa wote wanajikuta wameangamia pamoja. Halo. Halo. Kwa hiyo anasema mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Sio, nielewa vizuri mtu wa Mungu. Sisi tunaelewa habari ya kutiana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaelewa huduma ya ualimu, tunaitambua kabisa. Ninaitambua kabisa. Amina. Lakini maandiko yanatahadharisha kwamba tusiwe walimu wengi, tukijua kwamba tutapata hukumu kubwa zaidi. Kwa hiyo tupate hukumu? Kwa sababu kumbe inawezekana kwenye ualimu wangu nikawa napotosha jamii. Amina. Sasa ngoja tuingie, kwa nini amesema tusiwe na walimu wengi? Alipofika mstari wa pili anasema maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi, na mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi tunajikwaa katika mambo mengi. Amina. Tunajikwaa katika mambo mengi, na yeyote asiyejikwaa katika kunena. Haleluya. Kujikwaa kwa kiayo kusitara. Sio vizuri? Kwa hiyo sisi tunajikwaa kwa mambo mengi. Mimi naweza nikajikwaa kwako, nikajikwaa kwenye ofisi hii, nikajikwaa kwa mtu huyu. Amina. Sio kujikwaa hivi, naweza nikajikwaa kwa njia ya moyo. Haleluya. Yaani mtu anaweza kaongea neno ukakuta lile neno limekukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu akakufanyia jambo ukajikwaa kwake. Haleluya. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema sisi Yakobo anasema sisi tunajikwaa kwa mambo mengi, lakini ambaye anaweza akajikwaa, asiyeweza kujikwaa kwa kunena, huyu anaitwa mkamilifu. Amina, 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 amina. Kwa hiyo kumbe tukijikwaa kwa kunena sisi sio nani? Sio wakamilifu. Ili tuwe wakamilifu lazima tujitunze sana kwenye kinywa chetu, sio tukajikwaa kwa kuongea. Kuna mtu naongea naye hapa. Hili somo mimi siliandalia miti.
Wala siliandalia mtu fulani. Naongea na wewe unayenisikiliza hapa, wewe uliyeko hapa. Amina. Watu wengi tunapoteza marafiki kwa sababu ya kuongea. Haleluya. Watu wengi tunaharibu mahusiano na ndoa na familia kwa sababu ya kuongea. Watu wengi tunashindwa imani kwa sababu ya kuongea. Hivi kuna mtu naongea naye hapa? Watu wengi tunapoteza watu wetu wa muhimu kwa sababu ya kuongea. Kwa hiyo eneo la mdomo wako, sisi wayo tunasema ngo akanwa kalie bitoke. Amina. Akanwa kalie biki ila katabaki katagamba. Amina, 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 amina. Naomba nipe masikio vizuri. Kama una masikio ya ndani utanielewa vizuri nachokufundisha. Anasema awezaye kuuzuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalia, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii. Zile lijamu wanaozungumzia ni vile vitu ambavyo wanafungaga farasi. Haleluya. Wanapomaliza kufunga mdomo wake, wanaanza kumwendesha jinsi wanavyotaka farasi aende. Bwana Yesu asifiwe. Na yule anayekuwa ana farasi yule anaweza akaenda farasi akamfikisha anapotakiwa kufika kwa sababu amefunga mdomo wake. Lakini akishaondoa ule, akishamfungua mdomo wake, farasi hatampeleka, hata farasi hata kwenda kule jamaa anavyotaka kwenda. Amina, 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 amina. Ili na Mungu atupeleke ambako anatakiwa kutufikisha yeye, kwa sababu yeye ndo anajua anatupeleka wapi. Lazima vinywa vyetu vishikwe, vikae salama, ndipo Mungu atatusaidia kwenda tunakotakiwa kwenda. Unanielewa vizuri, mtu wa Mungu? Wewe uliyeko hapa, nitatoa mfano wa kawaida. Imani hii unaipenda sana, kanisa hili unalipenda sana, nabii huyu unampenda sana, lakini kitu kimoja kinachoweza kuondoa hapa sio mchawi aliyeko nyumbani. Yawezekana likawa neno la kiongozi au neno la mtu unayemwamini kanisani. Unaelewa vizuri, mtu wa Mungu? Anaweza kukuletea neno la kufitinisha na huduma, akakuletea neno la kufitinisha na mtu uliyekuwa unakuja naye kanisani. Mwisho wa siku unaona kanisa halikufai, kumbe si kanisa halikufai, maneno aliyokuletea ndo hayakufai, ukujua kwamba ametoka kwa shetani. Shetani alipoona wivu juu ya Adamu na Hawa, haleluya, wakati wakiwa bustanini hawana shida, hawana mateso, hawana kutaabika, wamerelax maisha yao. Shetani akaona njia ni ndogo, akatumia maneno, na maneno yaliwaondoa bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anafukuzwa kazi, mtu afukuzwi kazi kwa sababu amefanya vibaya. Anafukuzwa kazi kwa sababu kuna maneno pia yanapita juu yake. Mtu anaweza akawa anafanya vibaya ofisini, haleluya, ana tabia mbaya ofisini, hawatamfukuza kwa sababu ya tabia mbaya, watamfukuza kwa sababu ya maneno yenye mabaya ndani yake. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Kwa hiyo anasema mtu asiyejikwaa katika kunena, akatupa na mfano wa farasi. Farasi anaendeshwa kwa sababu amefungwa mdomo wake. Mdomo wake ukifunguliwa, farasi hawezekana hataendeshwa. Hata akiendesha atataka kupeleka anavyotaka kwenda, si unavyotaka wewe kwenda. Watu wa Mungu, sisi tulioko hapa, haleluya, kuna namna Mungu anavyotutaka, kuna namna Mungu, kwa sababu hatima ya maisha yetu yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Sisi cha kwetu ni kuomba, tunamuomba Mungu ili Mungu atusaidie, tunamuomba Mungu ili Mungu atuvushe, tunamuomba Mungu ili atupeleke mahala. Lakini wakati tunamuomba ili Mungu atupeleke mahala, hatima ya maisha yetu iko mikononi mwake. Yeye kuna namna Anavyotaka tuwe, anavyotaka kutufanikisha. Lakini kila anavyotaka kutufanikisha, unakuta sisi midomo yetu haijafungwa. Haleluya. Mfano mdogo, leo ulikuwa hapa, Baba, katika jina la Yesu naomba unisaidie, bariki maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa kinywa hicho hicho ukatoka hapo, wakamanyire fulani alikuwa anakusema hivi. Kinywa hicho hicho kilichomuomba Mungu ndio kinywa hicho hicho kilichopeleka umbea. Sema amen. Tutaishia kusema Mungu hatusikii. Mungu anakusikia sana, ila hujajua kuutunza mdomo. Mdomo wako upeleke habari njema, mdomo wako usema habari ya mema, mdomo wako ufanye kazi njema. Kazi njema itoke kwenye kinywa chako, isiyatokemo mabaya. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Utumie kinywa chako, alafu uliwezeshe na sikio lako. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema katika Yakobo 1:10 na ngapi? Nafikiri 19, yes, 19. Anasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, lakini asiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika. Biblia inakuruhusu uwe mwepesi wa kufanyeje? Wa kuzidaka. Haleluya. Uwe mwepesi wa kufanyeje? Wa kuzidaka taarifa. Alafu ukishazidaka usikasirike wala usiseme. Unasikia mwongozo wa Biblia? Biblia ndiyo katiba, na ndio maana lengo la Mungu alikuwa analenga dunia nzima iongozwe na katiba ya Biblia. Lakini wanadamu ni watu wagumu sana ambao hatupendi kuongozwa na katiba hii. Tukiifuata katiba hii, kuna vitu havitakuwa vizito tena kwenye maisha yetu. Kuna vitu vingine vinaharibika kwa sababu ya sisi wenyewe, wala sio Mungu wala shetani. Kuna mtu naongea naye hapa? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niliwachekesha wakina mama hapa. Nikasema mume wako anakuambia niwekee maji aiza kufanyeje? Anakuuliza swali, Petro yuko wapi? Amina. Anakuuliza binti yako yuko wapi Glory, yuko wapi nani, yuko wapi Praise? Yaani wewe baada ya ujibu kwamba ametokapo kidogo akaenda kwa jirani, wewe unatoa jibu, kwani mimi ni mlinzi? Haleluya. Sasa wakikupiga makofi, sio wakupigia makofi, yani wakikupiga makofi, wakakupiga vichwa, wakakupiga ngumi, wamekuonea. Haleluya. Maana unatumia mdomo wako vibaya. Jibu lilikuwa jepesi, jamani, mtoto ametokapo kidogo, aidha nimemtuma au sijamtuma. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijafanyeje?
音源输入模式。
Tunaelewana vizuri? Sijui alikoenda. Haleluya. Sijui alikoenda, ila bila shaka atakuwa yuko kule kwa jirani. Ni maneno madogo ambayo yataleta ugomvi. Sasa nakuta wewe ndo unaanza hapa hapa. Jamani, jibu si dogo tu, mengi ya nini? Wafunza kutumia vinywa vyetu. Anaendelea kusema, anasema angalieni, mstari wa 4. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na upepo kali, zageuzwa na usukani ndogo sana, kokote unakoazimia kwenda naoza. Merikebu ni zile ile mitumbwi ya majini, wao wanawekaga minanilii zile yale mashuka. Amina. Alafu anakuwa na kakifanya wamekafunga huku, kwa akikafanya hivi hapo ndo sasa kanafananishwa kama ulimi. Amina. Unakuta merikebu imebeba mzigo, inaendeshwa na upepo. Si kama upepo unaiendesha. Hapa kuna kaiji, yaani kuna kitu hapo kimefungwa, hakitumii mafuta, hakitumii nini, yaani hakitumii chochote. Haleluya. Kuna namna ya kibalansi inaanza kupigwa na upepo. Anasema naoza, anakwenda anafika mpaka alipokuwa anatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndo kinafananishwa na ulimi. Kwa hiyo kumbe ulimi wetu tukiutunza vizuri, tutakwenda tutafika mpaka kule ambako Mungu anakusudia tufike. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Anaendelea kusema hivyo. Vivyo hivyo mstari wa 5. Vivyo hivyo Ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Haleluya. Hebu kaangalie kaulimi kako, au kashike hapo kasikie kaulimi kako. Wakaona hapo kaulimi kako. Eti kanajivuna. Kanaweza kukwambia mimi hapa nakwenda Marekani, mimi hapa nimeishi China, mimi nimefanyaje? Yaani kanaweza kujivuna majivuno makuu, kaulimi kakiungo kadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi unajivuna majivuno mengi sana. Anasema angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Hebu angalia, unakwenda kwenye msitu ambao umelimwa kwa miaka mingi, unatumia kakijiti kadogo tu kakiberiti. Haleluya. Yaani ukimaliza ukawasha kanateketeza msitu. Ndivyo unavyofananishwa ulimi. Ulimi wa mtu mmoja asiyejitambua anaweza akatuvuruga akili sote hapa na wengine wote walioko nyumbani. Bwana asifiwe. Mfano hai, mimi naponya watu si kwa sababu ya mikono na miguu, ninaponya watu kwa sababu ya kinywa changu. Ninafungua watu kwa sababu ya kinywa changu. Haleluya. Ninabariki watu kwa sababu ya mdomo. Yaani kila nalofanya hapa ni kwa sababu ya ulimi, si kwa sababu ya kingine. Mimi hata wewe mimi kutumia mikono ni muhimu kwako. Kinywa nikitamka imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe nguvu iliyoko ndani ya nini? Ya ulimi. Maana yake kama nasema mambo yanakuwa, hata wewe unaweza ukasema mambo yakawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema angalieni, umetolea mfano wa msitu. Msitu mkubwa unateketezwa na moto kidogo. Kakijiti kamoja tu ka kiberiti kanateketeza msitu wote. Hivyo tuchukulie labda msitu mkubwa, tutakiwa tulete na moto mwingi, lakini unapeleka kamoto kadogo sana, unakawasha hapo, kape muda mchache tu utakuta kamesambaa. Ni kama maneno ya uongo. Maneno ya uongo husambaa, yana nguvu sana. Yana nguvu sana. Na ikikuta una akili utagombana na watu sana. Utachukia watu sana. Kama una roho za chuki, una matatizo, unahitaji ukombozi. Yaani ulete na sadaka. Kama bado una chuki chuki, una chuki chuki, una chuki chuki, njoo nikufanyie ukombozi. Usikubali ukaenda ukao. Ulete sadaka nikufanyie ukombozi. Nakuja nikombolewe nitoke kwenye chuki. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, anasema nao ulimi ni moto ule ule wa ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewaka katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Nasikia ulimi huo? Kwa moto utapelekwa jehanamu kwa sababu ya ulimi pia. Hivi unaonaje ulimi wako huu? Ni kadogo, lakini kaka alikuwa anaanza kushesha akashesha. Ngashesha. Kaka kusheshea bale za kuleka kirefu. Uchanga ni kiwasha kukaa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kenyewe kalikuwa kamefumba. Sasa hivi kamefumba akasema hata amina, lakini ikifika nyumbani au kukutana mtu kana mwaga. Yaani kana mwaga mpaka unajiuliza kaulini kalikuwa kanaviona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tumia ulimi wako vizuri. Mwambie tumia ulimi wako vizuri. Nakwambia mtu yote anayeweza kufuga ulimi. Hapa kanisani kama tunakujua hapo kasoro wewe unaongea ongea. Njoo kanisani ukae kimya. Ikifika muda wa kuabudu abudu, wa kusifu sifu, wa kutembea tembea, wa kusali sali, wa kuondoka. Yaani wewe jifunze kutopenda kuongea ongea na watu. Tutakuheshimu mpaka Yesu anarudi. Sio, unaelewa vizuri? Tutakuheshimu mpaka Yesu anafanyaje? Yaani kumanya kwamba ogira mu shida shida kuma hela hela ni wewe kwa sababu unaona ikambaga ambisibwa. Amina, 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 amina. Kwa hiyo anasema maana kila aina ya wanyama na ya ndege na vitambaavyo na vilivyo baharini vinafugika nao vimekwisha kufugwa na wanadamu. Kila kitu tunakifuga na nini na nini. Amina. Lakini aliposema mstari wa 8, bali ulimi hakuna awezaye kufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Unasikia ulimi? Bali hakuna awezaye kuufuga, umejaa sumu iletayo nini? Oruki. Oruki. Unako ligamba ulimi omutoke ningamba olulimi. Orukono olise bitoke nogambisa n'ebigambo. Eti rumejaa sumu. Tena sio sumu tu, sio sumu tu, ni sumu. Sumu iletayo mauti. Amina. Unaweza ukauawa kwa sababu ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapigwa kwa sababu ya kinywa chako. Unaweza ukapoteza watu kwa sababu ya kinywa chako. Unaweza ukapoteza kila kitu kwa sababu ya kinywa chako. Amina, mtu wa Mungu. Badilika katika ulimi. Badilika katika ulimi. Badilika katika kinywa. Ulimi umejaa sumu. Anasema kwa huo ulimi, kwa huo ulimi twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo ulimi twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Yaani ulimi ule ule. Amina. Ulimi ule ule ndo ninaokusifia kwao. Kwao natumia muda ulimi wangu kukusifia na kukupa sifa zote. Kwa ulimi wangu huu, kwa ulimi wa mume wako, mpenzi wako, ulikufanya ukalegea, ukachomoka nyumbani, ukaenda kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukasema nini wazazi wangu, kama mnanichukia mnichukie, mimi siachani naye, kwa sababu ya ulimi wa mtu mmoja. Haleluya. Ulimi wa mtu mmoja uliokupanga kwa maneno matamu na laini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimi huo huo, kwa ulimi huo huo makahaba wanaondoa waume zenu kwenye ndoa, si kwa sababu ya vipodozi na wewe unajipaka, si kwa sababu ya mafuta, ni kwa sababu ya nini? Ya ulimi, maneno laini laini. Kwa hiyo kwa ulimi huo huo unaweza ukaangamiza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimi huo huo, kwa ulimi huo, kwa ulimi huo huo. Bwana asifiwe. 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 Kwa ulimi huo huo unaweza ukavuruga kila jambo. Amina, amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ulimi wako utumie vema, usitumie ulimi wako vibaya. Mtu atakuletea bwana, atakwambia hata nabii anakuchukia, mimi nikuchukie wewe na mimi na wewe tunajuana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kwa anakuambia nabii anakupenda, mimi nakupenda, wewe tunajuana wapi na wapi? Mimi hakuna anayenichukia, hakuna anayempenda. Hivyo maisha yanaendelea. Hakuna anayemchukia, hakuna anayefanyaje? Maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Haleluya. Mstari wa 10 anasema katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Katika kinywa kile hutoka baraka na nini? Na laana. Tumesikia maneno mengi tunapokuwa tuna watoto wetu kwamba tusiwatamkie watoto mabaya. Haleluya. Tusiwatamkie watoto mabaya. Iwembwa maliosi iwembwa, itakuwa mbwa kweli ujue mtu wa Mungu. Sema hapa Tanzania, si Tanzania nafikiri. Tuna mambo ya ajabu. Ukisema nataka kufa, utasikia mtu anasema usiseme maneno yanauma utakufa kweli. Ukisema nataka kununua gari, wewe ununue gari, nafikiri magari yananunuliwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi Wabongo tunaamini ulimi unafanya kazi kwa mabaya, ila ufanye kazi kwa mema. Na kwa mimi nasema kama nataka kununua gari, ya kama sasa hivi nataka kununua gari. Utasema tena leo umechanganyikiwa, unafikiri nanunua na maneno. Sema na usema najihisi kufa kufa, usiseme wewe. Hiyo maneno yanauma, utakufa kweli. Halo. Nakwambia ulimi unafanya kazi kwa yote, kwa mema na mabaya. Ndio maana nasema katika kinywa kile kile kinatoa baraka na laana. Mtu wa Mungu, tumia kinywa chako vizuri. Ukitumia vibaya utagombana na wengi. Utagombana na wengi. Ukitumia kinywa chako vibaya utagombana na wengi. Kitumie vema. Kitumie vema.
Mtu akuchukie bila sababu, mwisho wa siku atajiona choo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Asikutuwepo sababu sababu. Na ndio maana mimi huwa na lugha moja, mimi huwa na lugha moja. Hakuna popote utanishuhudia kwamba ulikuta mimi namjadili mtu. Nikujadili wewe una nini? Kwanza una nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukiamua kunichukia, unanichukia kwa sababu ya matatizo yako na mapungufu. Ili mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata mke wangu anasema kwamba mimi namteteaga kila mtu. Unaona mimi nilivyo, mimi kila mtu anamtetea, kila mtu anayekosa na anayekosea wote nafanyaje? Si kwamba siyaoni makosa nayaona, ila nikiyaunga mkono kwamba umekosea na kuimukia kia ugali nabii kwamba nabii bwana wewe yako kwino kule makereki. Si unaelewa vizuri? Ndio maana mimi ukiongea na mimi kila mtu anamtetea. Alafu yule unayemsifia ndo anasemaga amekosea. Tuamara. Ili usiendelee kumpa kichwa. Ndivyo nilivyo. Sasa hapo watu wanashindwa kunielewa mimi. Anayekosea amefanya vizuri. Amina. Na aliyefanya vizuri kwangu amekosea. Na ndio maana waulize wote ambao wamejaribu kukaa na mimi karibu, hakuna ambaye amewahi kunielewa. Na mtu akitaka kuongea ataongea kwa roho ya hisi, sio ya kwangu. Huwezi kunielewa ukikaa na mimi hata siku hii. Muulize hata mke wangu, hajawahi kunielewa mpaka leo. Ndivyo nilivyo. Kwa sababu mimi nawajua kiongozi nikisema amefanya ni kweli kumulika mana mazima na aguzimisomo na agutumbia na nabii yakubwino kuliko ishuba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makosa nayaona na nikitaka kuyasema mimi siyasemi na mtu mmoja makosa ya mtu, nayasema naita kikao. Ndivyo nilivyo. Njoo nyote viongozi nyote tukae hapa. Kuna makosa ya mtu fulani. Amina, amina. Ndio tuko wawili, tukishakaa wawili maana yake ndo majungu, ndo umbea. Bwana Yesu asifiwe. Ndo mgogoro. Tukae pamoja hapa. Tunazungumza uhalisia. Amina, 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 amina. Alafu mimi wasimhukumu mtu, huwa simkemei mtu peke yake, na ukemea kwenye kikao. Ni ukemea peke yake leo majungu. Ukemea kwenye kikao wakumanya kule kasoro. Okule makereki birebi. Halo? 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 Mwambie mwenzako tumia kinywa chako vizuri. Mwambie tumia ulimi wako vizuri. Kwa kinywa kile kile kunatoka baraka na laana. Amina. Nami nakuombea kinywa chako kiwe kinywa cha kutoa baraka na si laana. Pokea nguvu ya kutoa baraka kwenye kinywa chako. Pokea nguvu ya kutoa baraka kwenye kinywa chako. Pokea nguvu ya kutoa baraka kwenye kinywa chako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akujalie kinywa chako kiwe kinywa cha kutoa baraka, kiwe kinywa cha kusema maneno mema, kiwe kinywa cha kutoa habari njema, kiwe kinywa cha kusema habari njema zenye kuinua imani za watu na maisha ya watu na kuwapa mipango mirefu ili maisha ya watu yaende kupitia kinywa chako katika jina la Yesu. Mmenielewa vizuri mtu wa Mungu? Kinywa chako kiwe habari njema. Kiwe habari njema, sio habari mbaya. Mambo unaona muziki. Wamwe ashikile foto yanapambana niwe. Sasa pambana na wewe. Unajua kuna mtu yana unapiga mpaka ni bazana maswali yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yanapambana. Hebu shika masikio yako. Wewe kama vidole yote masikio yako haya. Sema Yesu, yasaidie masikio yangu yasikie habari njema, habari ya mema, habari njema na habari ya mema. Yaepushe kusikia mabaya, kusikia uzushi, kusikia umbea. Mungu wangu, saidia masikio yangu katika jina la Yesu. Ndani ya masikio yangu, ndani ya masikio yangu na fahamu za masikio yangu, ninafunga kusikia uzushi, kusikia umbea, kusikia uchonganishi, kusikia matatizo, kusikia uzushi. Ndani ya masikio yangu ninafunga kusikia Kila aina ya uzushi katika jina la Yesu. Amen. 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 Sema.